Tangulizi kuhusu kesi ya Tundu Lissu. Leo Februari 9, 2026 tunaendelea na kesi ya uhaini namba 19605 inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa ambayo inaendelea katika Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Masjala ndogo jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa kile ambacho kimeandikwa na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanasema kama mnakumbuka vizuri, tulisha shahidi namba 4 ambaye ni P11, yaani shahidi wa siri alivyoingia mahakamani Novemba 11, 2025. Shahidi huyu wa siri hakuonekana kokote hata kwa majaji. Ndio Mheshimiwa Lissu akaweka pingamizi kuhusu kiboksi kilivyowekwa na namna ambavyo sheria inahitaji shahidi wa siri kutoa ushahidi wake. Lakini pia katika pingamizi lake alielezea kuhusu kanuni za ulinzi wa mashahidi zinataka lazima shahidi wa siri atajwe na amri husika iliyoamua kuwa shahidi huyo awe wa siri, lakini katika amri iliyopo mahakamani shahidi huyu hakuna mahali ametajwa kuwa anapaswa kuwa wa siri. Baada ya pingamizi hilo, kesi iliahirishwa na litakaloendelea leo ni upande wa jamhuri kujibu hoja za Mheshimiwa Tundu Lissu kuhusu uhalali wa shahidi huyu wa siri. Baada ya mawakili wa serikali kujibu hoja hizo, zoezi litakalofuata ni Mheshimiwa Lissu kutoa hoja za nyongeza alijoinda kwa pingamizi lake na baadaye mahakama itatoa uamuzi wa uhalali wa shahidi huyo namba 4 ambaye ni P11. Hapa ndipo tulipoishia na leo tutaendelea hapo. Kwa kifupi, hali ya mahakama iko sawa, wafuatiliaji kwa maana ya wanachama wapo wa kutosha, mawakili wa pande zote mbili wameshafika na maandalizi ya mwisho yanaendelea hapa. So tujiandae kuelekea kula darasa huru la sheria kutoka kwa mwalimu wa umma wa sheria na mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Hiki ni kile ambacho kinaendelea mahakamani kuhusiana na shauri linalomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndugu Tundu Lissu.